Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wazee katika manispaa ya Ubungo wameiomba serikali kuwatazama katika mfumo wa maisha na matibabu kutokana na hali yao ya kipato kwa watoto wao wanaowategemea kuzidi kuwa mbaya. Wakizungumza na EATV wamesema kupanda kwa gharama za maisha imeleta usumbufu mkubwa, huku akiomba kuwekewa uwiano sawa wa matibabu katika hospitali.
Ukienda Mloganzila, mimi mwenyewe nilikuwa na mgonjwa hapa. Nilipoenda Mloganzila pale, wakaniambia milioni 8. Nikamwambia daktari, milioni 8 nitaipata wapi? Tangu nimezaliwa sijawahi kuhesabu hata milioni hii moja. Nikampeleka Aga Khan, ukaniambia 500,000. Hebu sikia tofauti hapo, sawa? Tena kasema hapa tuko na serikali au tuko na uozo? No? Hii sio kama serikali maisha tuyali wazee au watu wetu tulio nao karibu. Unakwenda hospitali nakwambia gharama kubwa namna hiyo, kama milioni 8 20 utaipata wapi?
Ukizingatia kwa sasa hivi hali ya uchumi imekuwa mbaya, tuna wazee wasiojiweza, hata kula mlo mmoja imekuwa shida, kwa sababu vyakula vinapanda bei kila asubuhi, kila kukicha. Unaweza ukanunua kitu leo, umenunua kitu sasa hivi, ukienda jioni unaambiwa bei nyingine. Sasa wazee kama hao kwa kweli hata tunashindwa kuelewa tunawafanyeje. Tunaomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan itusaidie kwa hasa kwa changamoto ya bei ya vyakula. Vyakula sasa hivi havipatikani. Tunaona watu wanaishi hapa Dar es Salaam, kwa kweli unaona mtu anaamka anatembea, lakini hali yake ni taabani sana.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wadogo jijini Arusha maarufu kama machinga wameeleza kuwa hawajaridhishwa na baadhi ya maeneo ya biashara yaliyotengwa na halmashauri hiyo, ikiwemo soko la Ulezi pamoja na soko la Machame, kwa kile wanachodai kushindwa kufikia wateja wao kwa urahisi, hali inayopelekea wao kuingia mitaani kinyume na utaratibu. Wakizungumza na EATV wamesema kwamba kurejea mjini kumepelekea kuingia kwenye mgogoro na migambo wa jiji.
Kwanza kabisa wasikilize wananchi, kwa sababu hawa wamachinga wanalalamika sana, na sisi kama viongozi tunapeleka hoja serikalini, lakini bado serikali haijatenga muda wa kukutana na machinga isikize kero zao.
Kero yangu kubwa kwa mgambo, hata ukikimbia ukisema unakimbilia kwenye korido za maduka, wanakufuata hadi humo ndani, na pia ukiingia kule ndani wanadai hadi mzigo ulioko kule ndani, na ukikataa kutoa wanakutishia kuwa hata ukitoka nje tutakukamata na tutaweza kukufanyia kitu chochote.
Kwa siku kadhaa hizi machinga wamekuwa wengi mbele ya maduka yetu. Tunaomba sasa serikali ya wilaya na mkoa machinga warudi kwenye maeneo ambayo walipangiwa. Lakini pia kwa hao machinga ambao wanavunja sheria, tunaiomba sasa serikali, kwa sababu machinga rais alishaelekeza machinga wapangiwe maeneo yao.
Na asijitokeze mtu mwenye duka akaanza kugombana na machinga, kwa sababu serikali ipo. Lakini wamachinga hawa wenyewe wanatakiwa wadhibitiane, wawe na viongozi wa kuwadhibiti. Wanapowaona wametoka, wanawarudisha kule.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Tandale wameiomba serikali kurekebisha mitaro ya maji iliyotengenezwa kutokana na kwamba mvua ikinyesha huzidiwa na kuingiza maji na takataka barabarani na kusababisha adha kubwa kwa wananchi. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema hali hiyo inapelekea uwepo wa magonjwa ya mlipuko pamoja na kutengeneza mazalia ya mbu na vilevile huhatarisha maisha ya watoto wadogo wanaocheza na kuhofia kutumbukia ndani ya mtaro huo, hasa kipindi cha mvua zinaponyesha.
Adha hii tunayoipata hapa inatokana na takataka. Takataka ambazo zinatoka mitaa ya jirani, ikifika hapa zinatuama kwa mifereji inaziba, maji yanapita juu na matakataka yanazuiwa. Solution ya hapa ni mfereji kutengenezwa na kuwekwa machekeche. Kwa sababu ikiweka chekeche, sitaka zitabaki kwao na wao watajihami, hawatotupa.
Mtaro kunapoziba maji yanaenda mpaka nyuma huko. Sasa na wale wa nyuma pia inatakiwa wawajibishwe. Sasa inatakiwa serikali ya mtaa iwajibike kuhusu swala hili hapa, wachangishe watu hela kama wanavyochangisha hela za takataka au hela za nani za sungusungu, ili mradi watu watoe hela, waite watu waje wasafishe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.